Shalom shalom, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna mada nzuri ambayo nimeiandaa. Leo tuna mada inasema hivi kwamba mbinu rahisi ya kuwafufua au ya kumfufua maiti yeyote duniani kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunataka tuangalie, kuna maiti wa aina mbili. Kuna maiti ambaye yupo kitandani na pia kuna maiti ambaye ameshafariki yupo kaburini. Sasa una mamlaka gani ya kumfufua yule mtu? Sasa video hii tutazungumzia maiti ambaye amelala kitandani, namna ya kumfufua. Sasa kwenye video inayofuata tutazungumzia namna ya kumfufua maiti ambaye sasa ameshaingia kaburini kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kabla ya kuangalia namna ya kumfufua maiti, lazima tuangalie mamlaka uliopewa kama Mkristo. Yeyote unayemwamini Yesu una mamlaka gani? Ukisoma kile kitabu kwanza cha Luka 10:19, amri uliopewa ni kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala kisiwepo kitu chochote cha kushinda. Lakini amri ya pili ambayo unaiona ni kutoka kwenye kitabu cha Marko 16:17, ambayo inakupa mamlaka ya kutoa pepo kwa jina la Yesu, kusema kwa lugha mpya, kushika nyoka kwa jina la Yesu, hata ukinywa kitu cha kufisha kisiweze kukudhuru kabisa, na utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, Mungu pia amekupa mamlaka kwanza ya kupoza wagonjwa, ya kufufua wafu, ya kutakasa wenye ukoma na kutoa pepo. Kwa hiyo kufufua wafu pia umepewa hayo mamlaka. Sasa kanisa nyingi na madhehebu mengi, watu wanapokufa wanawakimbiza moja kwa moja makaburini, kwamba niende kumzika wapi? Lakini Yesu yeye akauliza, huyu yuko wapi? Nataka nimfufue. Nataka nikwambie, mamlaka ya kumfufua mfu unayo, mamlaka ya kumponya mgonjwa unayo, mamlaka ya kutoa pepo unayo, mamlaka ya kutakasa wenye ukoma unayo, mamlaka hata ukinywa kitu cha kufisha kisikudhuru, japo usinywe kwa kutaka, bali kama imetokea bahati mbaya. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu ya kumfufua mfu ambaye sasa yupo kitandani amelala, labda wameshamfunga sanda au yupo kitandani amelala, ina maana hajaingia kaburini. Ufanye mbinu gani? Njia ya kwanza kabisa, kabla ya kufika eneo la tukio, mshukuru Mungu kwa imani. Mwambie Mungu asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayenijua, na asante kwa sababu siku zote unanisikia. Na kushukuru kwa sababu unaenda kumfufua huyu na sasa ameshafufuka na ni mzima kabisa kama mamlaka uliotoa. Sasa hayo maneno unayatamka kabla ya kufika eneo la tukio. Sasa ukifika eneo la tukio, sehemu ambako mtu amekufa, ufanye haya. Cha kwanza, hakikisha unawatoa nje wote. Wote watoe nje kwenye eneo la yule mtoto alipolala au baba au mama aliyekufa. Sasa unaweza ubakize baba, unaweza ubakize mama na wale mapasta au wachungaji ulioenda nao, lakini kama ikiwezekana unaweza ubakize wale wachungaji tu na mama na baba wote watoe nje. Baada ya kuwatoa nje, unachotakiwa ni kumshika mkono yule aliyekufa. Mshike mkono kwa imani. Hayo yote nayazungumza unayafanya kwa imani na kwa uhakika, kwa sababu ukisoma Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yani uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani wewe unatarajia moja kwa moja atafufuka hata kama hajafufuka. Kwa hiyo cha kwanza nimesema unawatoa nje wote, unabaki na yule maiti ambaye amelala kitandani. Cha pili unachotakiwa kufanya ni kumshika mkono yule aliyekufa. Mshike mkono yule aliyekufa. Process ya tatu, mtaje jina lake. Kwa mfano kwenye Biblia Yesu alisema Talitha kumi, ikiwa na maana msichana mdogo. Sasa na wewe jitahidi uwe umeshauliza jina la yule mtu, kama ni Arnold, kama ni Neema, kama ni Ashura, kama ni James. Kwa hiyo jina uwe unalijua. Baada ya kumtaja jina, ina maana mwambie. Sasa baada ya kumtaja jina, mwambie ninakuambia inuka.
Ninakuambia inuka. Kwa ukishafika, nimesema ukishafika unawatoa nje wote waliopo mle ndani. Kama utaweza kubaki na mapasta wenzako au utaweza kubaki na wazazi tu, baba na mama, kama Yesu alivyofanya. Baada ya hapo unamshika yule mtu mkono aliyekufa. Baada ya hapo unasema Talitha kumi au Neema, na kuambia inuka. Unataja kwa sauti ya ujasiri na kwa mamlaka, kwa sababu mamlaka yapo kwenye sauti yako, mamlaka yapo kwenye neno lako, mamlaka yapo kwenye kile unachokitamka kwa ujasiri. Nikiwa na maana gani? Hebu angalia. Ukisoma kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18, anakuambia Mungu amekupa mamlaka ya kufungua chochote duniani na ili mbinguni kiwe kimefunguliwa, na kufunga chochote hapa duniani na mbinguni kiwe kimefungwa. Sasa unapotamka kwamba nakuambia inuka, au James nakuambia inuke, au Talitha kumi nakuambia inuka, au we kijana nakuambia inuka, ina maana lile neno la kwenye mamlaka kulingana na neno la Yesu Kristo, moja kwa moja yule maiti anafufuka. Sasa unapomwambia inuka, lazima umalizie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo ni process sasa inayofuata. Kwa jina, kwa sababu wewe huna mamlaka ya kuinuka, ya kumuinua mtu aliyekufa, bali mamlaka yapo katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu alitamka bila kusema kwa jina la Yesu, maana yeye alitumia jina lake mwenyewe. Sasa wewe ambaye unatumia mamlaka ya Bwana Yesu, lazima uongeze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya kutamka hivyo, mimi nakupa uhakika 100% yule maiti atafufuka. Sasa yule maiti akishasimama, waonye wale watu walioko pale wasimwambie mtu yeyote habari hiyo ya kumfufua. Ukishawaonya, mwambie waamuru wampe chakula yule aliyefufuka kutoka wafu. Waamuru wampe chakula. Baada ya kumpa chakula, mwisho kabisa mshukuru Mungu kwa jina la Yesu, na mshukuru katika roho, kwa kumaanisha, kwa kumshangilia Mungu na kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ya kumfufua aliyekufa kwa jina la Yesu. Mimi nakupa uhakika, rafiki yangu unayenisikiliza, labda umeshaanzisha madhabahu au hujaanzisha madhabahu, au wewe ni muumini wa kawaida, au ni mtu ambaye sasa unahitaji kuingia kwenye ishara, miujiza na maajabu katika huduma au kituo cha maombezi. Mimi nakupa uhakika, kufufua mfu ni kitu rahisi ukikifanya kwa imani na kwa jina la Yesu Kristo. Leo anza kujaribu, anza kutafuta watu waliokufa, anza kuwafufua, maana hayo mamlaka umepewa na inaweza itimie. Na kadiri unavyojaribu, ndugu, nakupa uhakika mambo yataanza kubadilika na wafu watakuwa wanafufuliwa badala ya kuwa wanazikwa. Nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, kifo Yesu alishakishinda. Kwa hiyo hayo mamlaka kwa sababu unayo, kwa nini watu wa mtaani kwako wanakufa? Kwa nini ndugu zako wanakufa? Kwa nini vitu vinakufa na wakati unaweza kuvifufua kwa jina la Yesu na vianze kufanya kazi? Na mimi natamka juu yako, je, umekufa hapo? Inuka na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nataka nikwambie mambo yote kwa Yesu yanawezekana leo ukiamini. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.